A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Mizani Online TV. Tuangazie matukio katika kona mbalimbali ulimwenguni. Idadi ya waliokufa kwa tetemeko Morocco yazidi watu 2000. Morocco inaomboleza vifo vya zaidi ya watu 2000 vilivyosababishwa na tetemeko kubwa la ardhi lililotokea Ijumaa usiku. Wakati timu za uokoaji zikifanya juhudi kuwatafuta watu waliokwama kwenye vifusi, wanajeshi na wafanyakazi wa kutoa misaada wameonekana wakipeleka maji na mahitaji mengine katika vijiji vilivyoathiriwa. Janga hilo hadi sasa limesababisha takriban watu wengine wasiopungua 2000 kujeruhiwa, wengi wao wakiwa katika hali mbaya kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, huku idadi hiyo na ya vifo ikitarajiwa kuendelea kuongezeka. Tetemeko hilo la ardhi lenye ukubwa wa 6.8 kwa kipimo cha Richter lilitokea umbali wa kilomita 72 kusini magharibi mwa mji wa kitalii na wa kihistoria wa Marrakesh, ambapo liliviharibu vijiji vingi. Familia nyingi katika mji wa Marrakesh zimelala nje kwa usiku wa pili baada ya mkasa huo, zikihofia kuwa nyumba zao hazina tena usalama. Mamlaka nchini humo zimetangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa, wakati mataifa mengine yakiwemo Israel, Ufaransa, Uhispania, Italia na Marekani yametangaza kutoa msaada. Taifa jirani la Algeria ambalo limekuwa na uhusiano wa mashaka na Morocco lilifungua anga yake ambayo ilifungia Morocco kwa miaka 2 ili kuruhusu ndege zinazobeba misaada ya kiutu na majeruhi ziweze kulitumia. Itachukua miaka kadhaa kukarabati maeneo yaliyoathiriwa. Mkurugenzi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika Mashariki ya Kati na Kaskazini mwa Afrika, Hossam El Shakawi, amesema katika taarifa yake kuwa huenda ikachukua miaka kadhaa kukarabati uharibifu uliotokea. Kulingana na shirika la habari la AFP, kijiji cha Tafegate kilichopo umbali wa kilomita 60 kusini magharibi mwa eneo lilipoanzia tetemeko hilo, karibu chote kimeharibiwa vibaya. Ni majengo machache pekee yaliyosalia kijijini hapo. Mmoja wa wakaazi, Mula Ibrahim, ambaye mkewe na watoto wanne wamefariki dunia katika tetemeko hilo, amenukuliwa akisema, "Nimepoteza kila kitu, sina la kufanya sasa, ninataka tu kujificha mbali na dunia niomboleze." Mkazi mwingine wa kijiji hicho, Omar Ben Hana mwenye miaka 72, amesema wajukuu wangu watatu na mama yao wamekufa, bado wamefunikwa na kifusi. Tulikuwa tunacheza sote muda si mrefu. Wakazi wa kijiji hicho jana Jumamosi waliwazika watu 70 waliokufa kutokana na tetemeko hilo. Jumamosi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Morocco ilisema kuwa mamlaka zinafanya mipango ya kuharakisha operesheni za uokoaji ili kuwanasua watu waliojeruhiwa. Tetemeko hilo ni baya zaidi kuwahi kutokea Morocco tangu lile la mwaka 1960 lililoharibu vibaya mji wa Agadir na kusababisha vifo vya watu 12,000 ambao walikuwa theluthi moja ya idadi ya jumla ya watu mjini hapo kwa wakati huo. Hizi ndizo taarifa zilizojiri katika mataifa ya Kiislamu wiki hii. Hadi wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.